ARV ukianza kwa mujibu wa utaratibu wao ni maisha yako yote forever. Lakini kwa mujibu wa ilivyo inakuja kama mbadala wa kinga yako. Hapa ndo tulipoona udhaifu wa dawa hiyo, ikatulazimu tuwe na dawa strong zaidi kuliko hiyo. Tofauti ya kwanza, uimarishaji wa kinga na yani kwenda kuisaidia ile cells inayozalisha kinga kuwa imara zaidi. Ni sawasawa, lugha nzuri, sawasawa na kwa mfano una jeshi. Hili jeshi linahitaji liweze kula vizuri, liweze kupata silaha madhubuti ili liweze kufanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo sisi tofauti ya kwanza ni kuimarisha ule mfumo wa kinga au kuufanya zile kinga ziweze kuzalika kwa wingi na ziweze kufanya kazi kwa wingi. Hii ni tofauti. Sasa hii sio mbadala, kwa sababu unaweza ukaila na unaweza ukaacha. Na ukiona kinga zimeshakuwa nyingi unaweza ukapumzika. Sasa ARV huwezi kupumzika. Kwa hiyo ni tofauti ya kwanza. Lakini tofauti ya pili, hii 4A9 sio ya chemical. Hii ni ya chemical. Kwa hiyo hii inakwenda na nguvu, na ndio maana wanao asilimia kubwa wanaokula vidonge hivi wanalalamika, kwa sababu chakula kwanza sio rafiki, alafu watu wengi kipato chao sio rafiki. Hilo la kwanza. Lakini watu wengi hawana taaluma ya chakula. Hilo la pili. Kwa hiyo unapokula dawa yenye nguvu na mwili wako kinga zake ndogo na chakula chako kidogo, hilo ni tatizo. Kwa tofauti ya kwanza ni hiyo, tofauti ya pili hii ni asili. Tofauti ya pili hii unaweza ukaacha, hii huwezi kuacha kwa mujibu wa jinsi zilivyo. Kwa hiyo hizi mbili ndio nimekupa hizi tofauti ya 4A9 na 4 na hiyo ARV. Swali lingine.
Swali jingine ni ushauri gani, ni kitu gani, ni chakula gani ambacho inabidi mtu ale ili kinga yake izidi kuwa vizuri zaidi? Kama
Hilo swali sio swali, yani kama maoni, kwa sababu na mimi sioni kama lina maana. Kwa sababu gani? Kwa mfano mtu anatakiwa ale chakula cha kuongeza sweet protein, cha kuongeza hivi, kipato chake ni shilingi 2000. Anawezaje kula hivyo? Unaweza ukajua, lakini ukashindwa kukitekeleza kile unachokijua kwa sababu uchumi wako haukuruhusu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, unaweza ukamshauri mtu kutokana na grupu lake la damu na utaratibu wake wa maisha jinsi ulivyo. Kwa hiyo unaweza ukampangia utaratibu, lakini hata ukimpangia utaratibu ule utakwenda kutokana na maisha yetu jinsi yalivyo. Tunakula vitu vingi vya wanga kwa sababu uwezo wetu ni mdogo wa kipato. Kwa hiyo hatuwezi eti utakula hichi utakula hichi, haiwezekani kutokana na hali ya maisha ilivyokuwa sio rafiki. Lakini mtu akitaka kumuelekeza, unaweza ukamuelekeza kutokana na hali yake jinsi ilivyo. Kwa hiyo maswali mangapi ya sasa? Haya maswali mawili au moja shajibu?
sasa hivi shajibu mawili.
Swali lingine
Swali jingine, inasemekana kwamba virusi wamevaa gamba linalofanya asipate madhara ya dawa. Je, we katika tafiti zako unaliongeleaje hili?
ili nimeshalifafanua, mimi siamini kwenye hilo. Yaani mtazamo wangu kwenye virusi na mtazamo